Oh, ni na Yesu ne ba zan koma baya ba. Ni na Yesu ne ba zan koma baya ba. Na sa hannuna a kan keken noma, ba zan koma baya ba. Na sa hannuna a kan keken noma, ba zan koma baya ba. Oh, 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 yeah. Ni na Yesu ne ba zan koma baya ba. Ni na Yesu ne ba zan koma baya ba. Na sa hannuna a kan keken noma, ba zan koma baya ba. Na sa hannuna a kan keken noma, ba zan koma baya ba. I belong to Jesus, never going back. I'm never going back, some. I belong to Jesus, never going back. I'm never going back, some. Hey, hey. Oh, ooh, oh, oh, ooh.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa katika Bwana, kipekee namshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyonipa. Nina kila sababu za kumtukuza yeye, maana yeye ndiye mfalme wa yote, anayeachilia yote na ni zaidi ya yote. Somo letu la leo tunakwenda kujifunza linaitwa Jifunze Kuachilia. Jifunze kuachilia watu. Kuna watu katika maisha yetu ni lazima tujifunze kuachilia. Bwana asifiwe. Kuna kamba ambazo tukizishika tusipoziachilia zitatukaza mikono na mikono yetu itakatika, zile kamba zitakukaza. Kwa hiyo suluhisho na wewe kupona ni lazima uziachie. Mama yake na Musa angeendelea kumshikilia Musa kipindi kile asingemficha, tunaona angepoteza maisha ya Musa. Maana japokuwa kweli alikuwa anampenda, lakini kumshikilia kwake kungeweza kuhatarisha maisha ya Musa. Maturity ni kuachia watu waende. Bwana asifiwe. Tusome katika kitabu cha Kutoka, Kutoka 2. Tunaona neno la Mungu linasema, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akamzaa mwana, na alipoona ya kuwa mtoto ni mzuri akamficha kwa miezi 3. Tunaona mamake na Musa alitokea kumpenda Musa na akamficha Musa kwa muda wa miezi 3. Na mtoto ukimficha muda wa miezi 3, kumbuka anaenda akikua, na anavyokuwa anaanza kulia, anazidisha yani kulia. Mtoto katika umri wa miezi 3 ni watoto wanaolia sana, ambao kiasi kwamba ilileta picha ya kwamba wangeendelea kumhold yule mtoto. Yule mtoto kwa kulia kwake walinzi wangemsikia, maana kipindi kile kulikopo watoto wa Kiebrania wanauliwa na wanauliwa wanatupwa katika mto Yordani. Kwa hiyo tunaona Musa amefichwa, imefika miezi 3, mamake Musa akawa hawezi kumficha. Kwa hiyo angeendelea kumficha, angehatarisha maisha ya Musa. Kwa hiyo nini alichokifanya? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akamweka katika majani kando ya mto. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia alipoona hawezi kumficha tena, akamtengenezea kisafina.
Kisafina cha manyasi akakipaka sifa na lami. Kazi ya sifa na lami ni kuzuia maji yasiingie ndani ya kile kisafina. Akamtia mtoto ndani yake, akamweka katika majani kando ya mto. Kwa nini amemweka kando ya mto katika majani? Maana mto kwa tafsiri iliyopo ni maji yanayotembea. Na kama maji yanatembea, kwa hiyo alimweka kando kando ya mto ili azuiliwe na majani asiende na maji yule mtoto. Biblia inaniambia umbo lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Kwa hiyo pamoja alimweka pembezoni mwa mto, umbo lake akawa anamwangalia nini kitakachomkuta yule nanilikisha apeleke taarifa. It means huyu umbo lake, umbo maana ni dada yake na yule mtoto. Maana it means kwamba alipewa maelekezo amchunge Musa, kitakachompata apeleke taarifa. Biblia inaniambia kwamba basi binti Farao akashuka ili aoge mtoni. Kwa hiyo maana hapa kulikuwa kuna kama situation ina control mazingira. Kwa hiyo just imagine Musa angekuwa pale pembezoni mwa mto, alafu yule binti Farao angeenda kumwokoa baada ya wiki moja. Jiulize, kwa hiyo kulikuwa kuna kama situation, hali fulani ya kiroho, mazingira yanatengenezwa wakati Musa na yuko kwenye kile kisafina pembezoni mwa mto, na huyo binti Farao kuna hali ya mazingira ilikuwa inamfanya ajisikie kuoga mtoni. Bwana asifiwe. Biblia inasema na vijakazi wake wakateremka kando kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Kwa hiyo tunaona binti Farao wakati ameshuka mtoni kuoga, tunaona anaona kile kisafina, na nikawa najiuliza kwa nini Musa amewekwa kando kando ya mto, alafu vijakazi wa yule binti mfalme wanatembea pembezoni mwa ule mto, hawakuona kile kisafina. Nikaja kugundua katika maisha yako, mtu wa Mungu, vijakazi, watu ambao hawana kitu. Swali la kujiuliza, kwa nini hawa vijakazi wanatembea pembezoni mwa mto wakashindwa kukiona kile kikapu, na aliyekiona kile kikapu alikuwa ni binti Farao? Kuna watu katika maisha yako unaweza ukakaa nao level moja, lakini wasikuone, Mungu amewaficha. Kwa nini? Kijakazi ana oda ya kuua, akimwona Musa ameambiwa mueni. Kwa maana wale watoto wa Kiebrania walikuwa wanauliwa, kwa vijakazi wangemuona yule Musa angemtupia kwenye mto wamuue. Lakini Mungu aliwapiga upofu ili binti Farao amuone na asaidie ile maisha yake. Kwa nini? Kuna watu ambao Mungu amewazuia katika maisha yako wasijue mambo yako yanaendaje. Ndio maana Mungu aliwapiga upofu wale vijakazi wasione, wasimuone Musa. Aliyemuona ni binti Farao, mtoto wa kifalme. Kwa hiyo na wewe kama ni mtoto wa kifalme, maanake Mungu ataruhusu watoto wa kifalme aina yako wakuone. Kwa hiyo unakuta unatumia nguvu kubwa kuambia watu mambo yako na shida yako, hawakuelewi. Watakuua. Wale ni vijakazi, wamepewa oda ya kuua. Bwana apewe sifa. Tunaona binti Farao anakiona, akamtuma kijakazi akakileta kile kisafina, akakifungua, akamwona mtoto, na tazama mtoto yule analia, basi akamhurumia. Kwa nini? Tunaona yule mtoto anavoletwa ni ana mtoto analia, binti Farao anafungua kile kikapu, Biblia inakwambia akamhurumia. Kwa hiyo kuna njia ambayo Mungu anaifanya na watu wanaokukutanisha. Kuna mtu tu utakutana naye ataelewa shida unayoipitia, atakuhurumia. Sio unatumia nguvu kubwa kuelezea matatizo yako kwa watu. Au watu ni vijakazi, wana oda ya kuua, watakuua. Ndio maana Mungu amewapiga upofu wasielewe mambo yako. Biblia inasema akamhurumia, akasema huyu ni mmoja wapo watoto wa Kiebrania. Alimtambua ni mmoja wapo mtoto wa Kiebrania. Kwa nini hakumuua? Mungu aliweka huruma. Kwa hiyo na vile vile huyu mtoto wa Farao hakuwekewa huruma kwa watoto wote wa Kiebrania. Ilikuwa ni neema tu imemwangukia Musa, alimhurumia Musa. Bwana asifiwe. Vile vile yule mwananiliu, vile vile naweza nikakwambia kwamba mtumishi wa Mungu, sio kila situation ambayo inaweza kuangamiza mtu inaweza ikakuangamiza na wewe pia. Ukikaa na watu walioshindwa watakupa maneno ambayo na wewe mwenyewe utajiona ni miongoni mwa walioshindwa. Ndio maana unaambiwa usiforce kuelezea watu situation yako. Kama wale wameshindwa, amini katika wewe kuna bahati yako, kuna neema yako ambayo Mungu ameiweka.
Tunaona huyu akatambulia mtoto wa Kiebrania, na vile watoto wa Kiebrania, uzao wa Kiebrania, binti wa Kiebrania ulikuwa unazaliwa sana, yani wanazaa sana, walipewa neema ya kuzaa, ndio maana wakawa wanaangamiza. Biblia inasema hivi, basi umbu lake mtoto akamfuata binti Farao. So umeona, watu wa kuambatana nao ni watu ambao mtakiwa wajiongeze. Kwa hiyo huyu alipewa kazi ya kumwangalia tu Musa. Kwa hiyo alitakiwa kurudisha ripoti, Musa ameingia mikononi mwa binti Farao, lakini tunaona anajiongeza, anamwambia, je, niende nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Bwana asifiwe. Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamuita mama yake na yule mtoto. Kwa hiyo lazima pia hata unapokaa na marafiki, lazima ukae na marafiki ambao wanajiongeza. Sio imetokea nafasi ya kazi na anajua wewe hauna kazi, anasema kuna mtu naye unaweza ukampa hii kazi, anasema ngoja nimpigie kaka kama ataweza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe na watu wanaojiongeza, sio ambao wanabana bana, yani hawajiongezi mpaka kitu wakuulize wewe. Kwa hiyo tunaona binti Farao amepewa jukumu la kumwangalia tu Musa, lakini anajiongeza, anamtafutia na mamake Musa na kazi. Na kitu ambacho nilichokuja kurealize ni kwamba Mungu anavomleta mtumishi wake anampa na neema ya kutunza familia yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona Mungu pamoja na kumsevu Musa maisha yake, tunaona anatengeneza na njia ya kusevu hali ya uchumi ya maisha ya Musa na familia yake. Kwa hiyo tunaona mamake Musa anapata neema ya kuingia katika nyumba ya kifalme. Kwa hiyo hii ni wape angalizo kwa wale ambao wanaua watoto, wanaotoa mimba. Kila mtoto anakuja na neema yake. Kwa hiyo kumbuka mamake Musa angemuua Musa, fikiria hiyo neema ya kuwa katika jumba la kifalme angeipata wapi? Kwa hiyo kila mtoto anakuja na neema yake. Kama ni mtoto ni mtumishi wa Mungu, Mungu analeta na neema yake, ana provide uchumi wako uweze kumtunza yule mtoto. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nikutie moyo, usikate tamaa kama mimba yako imekataliwa. Mpende mtoto wako, ana neema, atakuja kukusaidia na ana neema yake ambayo Mungu ameifungulia. Kwa hiyo kupitia Musa, mamake Musa hakuwahi kufikiria kama angeishi kwenye jumba la kifalme. Tunaona anapata neema kwa kupitia maisha ya Musa. Na Biblia yangu hainiambii kwamba Mungu alizungumza, tunaona ni mazingira tu anayatengeneza. Kwa hiyo kuna vitu vingine unasikia misukumo ya ndani, Mungu anafanya, wewe tekeleza, ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu mojawapo ni misukumo hiyo tunaoisikia. Biblia inaniambia binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukamnyonyeshe, nami nitakulipa mshahara wako. Kwa hiyo tunaona mamake Musa anamnyonyesha mwanae na analipwa juu. Mungu katengeneza njia. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha, mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanae, akamuita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu alimtoa majini. Bwana Yesu Kristo asifiwe, mtu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu amemtoa katika maji. Na maji kibiblia, mto wa maji maanake ni Roho Mtakatifu. Mto, yani mto maanake ni mto ambao ni maji yanayotembea, ni Roho Mtakatifu. Na kuna maji ya aina nyingi, kuna maji yaliyosimama na maji yanayotembea. Maanake ule mto ilikuwa ni maji yanayotembea. Na mamake Musa, kitendo cha kumkabidhisha Musa katika mto, nilikuwa najiuliza kwa nini asimweke katika kisima, kwa nini asimweke njiani, ila anamweka katika mto. Mto ni maji yanayotembea. Kwa hiyo anamkabidhisha katika Roho Mtakatifu kwa kupitia maji ambayo ni ya maji ya mto ambayo yanatembea. Vile vile maji, kuna maji aina nyingi, kuna maji ambayo yamesimama. Kwa hiyo hata katika makanisa kuna Roho Mtakatifu, lakini nategemea Roho Mtakatifu yuko katika engo ipi. Kuna makanisa ambayo ni maji yaliyosimama. Roho Mtakatifu sio kwamba hayupo, yupo, lakini wamemzuia, wamemlimit afanye kazi katika lile eneo kwa sababu ni maji yaliyosimama. Lakini mtu anayempa Roho Mtakatifu kutenda kazi, maana yale ni maji yanayotembea. Kwa hiyo tunaona mamake na Musa amemkabidhisha Musa katika mikono ya Roho Mtakatifu ambayo chini ya uangalizi wa ule mto. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa, mtu wa Mungu. Kuna watu pia ambao hawana majibu yako, ukifosi mto upo karibu yako. Tunaona Musa anakabidhiwa katika mto, na mto huo huo ndio mto ambao uliua maisha ya watoto wale wengine. Kwa hiyo na wale vijakazi wanatembea kando kando ya mto. Tunaona Musa alikuwa hatarini. Tunaona kuna watu pia ambao wako kando kando yako ambao wamekuzunguka. Unafosi kuambia matatizo yako, kumbuka upo karibu na mto, watakuua. Usifosi kuonyesha mambo yako. Acha Mungu akuletee watu ambao ni destiny helper. Bwana Yesu asifiwe.
Hata ukimwangalia Yusufu alivyoforce kuambia ndoto zake wale ndugu zake, walitaka kumuua, wakamuuza utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze na ujiulize kwa nini watu wakiwa karibu yako. Bwana asifiwe. Jiulize kwa nini watu wanakuja karibu yako, na mtu akija karibu yako, jiulize amebeba nini juu yako, papasi yake, na umweke wapi. Kuna watu ambao wakija katika maisha yako, ujiulize uweke mahali patakatifu au mahali patakatifu au mahali patakatifu papatakatifu. Kuna watu wanakuja ili wavushe, na kuna watu wanakuja ili wakuangushe on assignment. Kwa hiyo Mungu anapokuletea watu wanakuja tu, muulize Mungu waeke wapi. Kuna huyu atakuwa ni rafiki, kuna huyu atakuwa ni best friend, kuna huyu atakuwa tu ni wa kawaida. Kwa hiyo jiulize, sio rafiki wa kawaida unamweka mahali patakatifu papatakatifu, atakuwa. Kwa hiyo uangalie na watu ni rafiki yako aina gani na umweke mahali gani. Kila mtu ana nafasi yake. Jiulize utaweka nafasi gani. Na kuna watu ambao wanaandaliwa kwa ajili yako, Mungu anasema na mioyo yao. Mungu anasema na mioyo yao. Kwa mfano yule binti Farao alishaandaliwa na Mungu. Mungu alisema na moyo wake kwa kumuonea huruma Musa. Kitendo cha kumuonea Musa huruma, maana mwingine angeshikwa na hasira akasema ni mtoto wa Kiebrania mtupeni. Kwa hiyo lakini aliona Mungu alimsemesha kupitia moyo wake. Tunaona moyo wake unaonyesha ishara ya huruma, ndipo anamsaidia. Kuna watu unaelezea shida yako anakufukuza kama wewe ni mnyama gani, yani wanakuona kama hufai. Usitumie nguvu kubwa. Kuna shida ambazo, Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida ambazo kisita inakuja na other option. Yaani unakuta shida inakuandama tu, inakuandama. Bwana asifiwe. Biblia inasema hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima akatoka kwenda kwa ndugu zake. Bwana asifiwe. Tunaona kwa nini Musa anapitishwa katika ule mto. Biblia yangu inaniambia kuna kipindi Musa alifika katika ile safari ya kuokoa wana wa Israeli. Alifika mbele akakuta bahari. Musa akamuuliza Mungu, tazama nimefika hapa, hakuna pa kwenda, mbele yetu kuna bahari. Musa akamwambia, Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Musa anajiuliza kwa wanaendeleje mbele wakati mbele kuna maji? Nikaja kugundua ile bahari ilikuwa ni bahari ya Shamu, na bahari ya Shamu inapokea maji yake kutoka katika mto Yordani. Na mto Yordani ndio mto ambao ulimbeba Musa. Kwa hiyo yale maji yana taarifa za Musa. Kwa hiyo ile bahari inamtambua, na Mungu alitaka Musa na wana wa Israeli wapite mbele, ndio muujiza ambao Mungu alikuwa anataka kufanya. Lakini Musa alivyokuwa ana sita sita, akamwambia, akaona mtu ambaye anataka kumtumia hana imani sawa sawa, akamuuliza umeshika nini mkononi mwako? Sio kwamba alikuwa ioni ameshika fimbo, lakini anaenda kwa level yake ile. Akamwambia nimeshika fimbo, ainyanyue juu upige maji yapite. Ndio maana alivyokuja Yesu alionyesha kwamba alitembea juu ya maji ili kuonyesha ya kwamba kuna mtumishi wangu katika kipindi cha Agano la Kale, huu muujiza ulitakiwa umeshatendeka. Kwa hiyo alishindwa kuutenda, ndio maana mimi nimeamua nitembee juu ya maji. Na Petro akagundua, Bwana na mimi naweza nikaja. Petro naye akajaribu kutembea katika maji, japokuwa aliona shaka akazama, lakini Yesu ndo akamsaidia. Unaposhindwa jaribu moja, Mungu ana option nyingi za kukufanya uvuke lile jaribu, lakini muujiza unapungua. Maanake muujiza ule wa kwanza ulitakiwa uwe mkubwa, lakini kwa kuwa Mungu ameona imani yako ni ndogo, muujiza unaenda ukipungua quality. Bwana asifiwe. Na Mungu anatengeneza mazingira. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu lazima tujifunze kuachilia, hata kama inauma, lazima ujifunze kuachilia. Kuna wengine wameweka wrong place, hakutakiwa kuwepo pale. Unakuta mtu ameingia kwenye mahusiano na mtu ambaye sio sahihi. Wanakuumiza, wanakutesa. Ndugu yangu, jifunze kuachilia, hata kama wanakuumiza, ulimpenda sana, umefanya mistake, lakini hauna budi kumwacha. Lazima uende ili Mungu aweze kukupatia mtu wako sahihi, mpendwa. Na sio kwenye mahusiano tu, hata kuna wengine ni ndugu tu, unaweza kukuta ni marafiki, mmezoeana sana, lakini unakuta sio watu sahihi waliokuja katika maisha yako. Kwa hiyo tujifunze kuachilia. Na kuna watu ambao wameumbwa sifa za mioyo yao ni kuumiza wengine.
Wanavyowatesa wengine ndivyo wanavyosikia raha katika maisha yao. Kwa hiyo watu wa namna hiyo katika maisha yako ni watu ambao wanakupa majeraha, wanakutia vidonda katika moyo wako, na Mungu hapendi unavyohangaika nao. Kwa nini ung'ang'anie hiyo kamba wakati na kukaza mikono? Ndio maana nasema kuna kamba nyingine tusipoziachia zitakukaza mikono, zitakuua. Kwa hiyo jifunze kuachilia, mtu wa Mungu. Najua ni kweli unapitia katika changamoto, ni kweli unapitia katika mambo magumu, lakini sio kila mtu tutaendana naye. Kuna watu wengine wachie waende, ndipo uweze kukua kiroho. Maturity ni kuachilia watu waende, maturity yako. Wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu sana, lakini maturity yao ilikopo ni Yesu aondoke ili aweze kuja msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Japokuwa ilikuwa ni ngumu kumwachilia Yesu aende, lakini ilikuwa haina budi. Kwa hiyo kuna vitu hata kama tumevipenda, tumevishikilia katika maisha yetu, najua vinaumiza, lakini naomba ujifunze kuachilia. Samehe pia usahau. Lakini hiyo maisha uliyopitia iwepo ni pati ya ushuhuda ambao Mungu amekutoa. Let them go so you can grow. God bless you. Amen. Natamani niombe kwa ajili yako, lakini kutokana na muda unaweza ukanicheki kwenye inbox WhatsApp, tukaongea vizuri kwa undani, nikakuelekeza. Pia nitakuwa nafanya nawe maombi. Mungu akubariki sana.